Hizo vurugu zimeanzia saa 6 usiku hadi kunatulia ni saa 8. Huyo alifumaniwa. Sivyo kafumaniwa na mume wake humo ndani. Kaja kuomba msaada kuniamsha ili kama kuna mwanaume. Bahati nzuri mimi hapo ndani mume wangu alikuwa hayupo. Kama hayupo mimi nikatoka, kaambia kuna nini sasa mimi nimefumaniwa. Mimi mwenyewe nikashangaa. Sasa huyo mwanaume akawa anapigwa humo ndani, naambiwa umefumaniwa hapa ndani kwangu. Huyo mwanaume akawa anapigwa humo ndani. Katika kupigwa inabidi tutafute majirani, lakini watu ni usiku wamelala. Yule mwanamke akakimbia. Basi hadi usiku huo hadi asubuhi yule kijana kasha kufa.
Ilikuwa ni la wivu wa mapenzi. Huyo baba alisafiri akaacha mke wake nyumbani kwa muda wa mwezi mmoja. Rudi ghafla saa 8 ya usiku anagonga, mke akawa anasita kufungua, lakini baadaye alivyofungua kuingia ndani akakuta kwa kijana ndio akampiga mpaka akamuua. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Tanga waache kujichukulia sheria mikononi, kwa sababu kama huyo mwanaume alikuta mwanaume si kijana ndani ya nyumba yake, zipo taratibu za kisheria.
Majira ya saa 1:30 hivi asubuhi ya leo tumepokea mwili wa mtu mzima ukiwa tayari umeshafariki na tumeuhifadhi mochwari. Tunasubiri taratibu kutoka jeshi la polisi, maana mwili umeletwa na wao wenyewe.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.